Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kama huu na saa kama hini, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na ajalie mivua hii inayoteremka iwe ni mivua ya rahma na baraka insha Allahu Taala, yenye kuleta matunda ya dhahir na ya batin, yenye kuleta faraja insha Allah kwa umma ama na kwa ndugu zetu walioko Falastina khasa. Tusqil quluba wal juduba, hii mvua ilainishe nyoyo na ilainishe ardhi insha Allahu Taala. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ya leo, hakuna Muislamu ambao hayahitaji au muumini yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji maudhui kama haya. Nayo vipi utakuwa wewe ni katika almuqarrabuna ila Allah, ni mtu ambaye kwamba umekurubishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituelezea yeye kwetu sisi, akatwambia wa huwa aqrabu ilaykum min hablil warid, yeye uko karibu na sisi. Hili kila mmoja ajua kwa Mwenyezi Mungu uko karibu na sisi. Na kikawaida yatakiwa mtu akikwambia mimi niko karibu na wewe, na kwamba na wewe uko karibu na yeye, hili ni talazum. Yaani kuna mambo ukishakusema hili ya lazimu jingine. Unaposema mimi na wewe hatupendani, ishamaanisha kwamba mimi sikupendi na wewe hunipendi. Haiwezi mimi na wewe hatupendani ukasema ina maana na wewe hunipendi. Tayari mimi na wewe hatupendani kwamba mimi sikupendi na wewe hunipendi. Na ninapokwambia mimi niko mbali na wewe, haina haja ujiulize, je, na mimi pia niko mbali na wewe? Ikishakuwa mimi niko mbali na wewe, na maana na wewe uko mbali na mimi. Na nikikwambia mimi niko karibu na wewe, ishamaanisha kwamba na wewe uko karibu na mimi. Sasa Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani kwamba yeye uko karibu na sisi. Lakini je, maelezo haya ni kama maelezo tunavyoelezana mimi na wewe, kuwa mimi nikikwambia niko karibu na wewe ni maana kwamba na wewe uko karibu na mimi? La. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna karibu aina mbili. Kuna qurbul ihata, uko karibu na sisi. Hii aya yamaanisha kuwa yeye uko karibu na sisi kwa kutuelewa, kwa kutujua, kwa kutufahamu. Manake aelewa kila movement zetu, kama wewe unavyoelewa wakati unapoambiwa bwana, siku hizi masaidi wako karibu sana na wewe, kuna watu ma FBI wako karibu sana na wewe. Manake kumchunguza mtu ukiwa karibu ni rahisi kuliko kumchunguza mtu ukiwa mbali. Sasa ni kwa mujibu wa akili zetu kuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu uko karibu na sisi, kwamba tujue yuko karibu na sisi kushinda hata ule hablil warid. Katika shingo kuna uzi, ukikatika huo ndio maasalama.
Sasa yeye uko karibu na sisi zaidi kuliko hicho kitu ambacho kwamba twakiona kiko karibu na sisi. Kwa maana ukaribu hunu ni ukaribu wa upelelezi, ni ukaribu wa ufuatilizi. Lakini yule wakati unapoambiwa CID uko karibu na wewe, haimaanishi kwamba uko karibu na wewe kimapenzi. Au utasema asa mambo mazuri kama masaidi wako karibu sana na mimi. Utasema wewe ndio utaingia uoga, kwa sababu wajua ule ukaribu ule si ukaribu wa mapenzi. Sasa tuje katika almuqarrabuna ila Allah. Ikiwa sisi Mwenyezi Mungu uko karibu na sisi, je, kila binadamu uko karibu na Mwenyezi Mungu? Naam, uko karibu na Mwenyezi Mungu, lakini si ukaribu wa mapenzi, ni ukaribu wa upelelezi. Ukaribu wa kupendwa na Mwenyezi Mungu wahitaji kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuwa karibu na yeye kimapenzi mpaka ujikaribishe kwake yeye. Ukijikaribisha atakupenda. Na ndiye peke yake ambaye yeye hajawahi mtu kujikurubisha kwake yeye akamwambia mimi sina haja na wewe. Wewe waweza kujikurubisha kwa binadamu kwa kila aina, min kulli sunuf, kila njia, kila mbinu ukajipendekeza, lakini asikupende. Ukajikurubisha asikukurubishe. Tupige mfano tu sisi watu wa pwani, angalia namna tunavyojikurubisha, tunajipendekeza kwa viongozi wa serikali. Lakini ni nani kikweli ashawahi kukurubishwa ndani ya serikali mpaka tukawasema na sisi tumekurubishwa kama walivyokurubishwa watu wengine? Sisi ndo tutokao tukawa mpaka watu wakakatana wao kwa wao kwa ajili ya mtu ambaye kwamba la yusminu wala yughni min juu, mtu ambaye kwamba akiingia mwanzo angalia maslahi ya watu wake, haangalii maslahi yetu sisi. Mimi na wewe tukagombana kwa ajili yake yeye. Yeye akipata hatambui kwamba kuna watu waligombana kwa ajili yangu mimi. Hii ni tabia ya binadamu. Waweza ukajipendekeza, waweza ukajikurubisha, lakini natija usiifikie, na yeye akakukurubisha na akakupenda. Lakini haijatokea wala haitotokea katika maisha ya mwanadamu mtu ajikurubishe, mtu ajipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asipendwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajawa mkweli. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu wawaita almuqarrabun. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wasabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun. As-sabiqun, as-sabiquna, wenye kutangulia. Sibaki huja kwa maana ya kutangulia na sibaki huja kwa maana ya kushindana, ikiingiliwa na tasabaka au ala inna sibaka sibaqu zuhudin, kushindana, kutanguliana ni kutanguliana kwa zuhud. Zuhud ni kuipa mnyongo, ni kuipa maungo dunia na kuikabili akhera. Ala inna sibaka, mashindano ni kushindana katika namna gani tutaikimbilia akhera. Na ndio ukaambiwa ushindani wowote ikiwa si kushindana katika kuwa karibu na Mwenyezi Mungu haifai kuitwa mashindano yakiwa hakika. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka katika Qur'ani akatwambia wa fi dhalika falyatanafasil almutanafisun, katika kuikimbilia pepo. Ikiwa kuna watu wataka kushindana, basi washindane katika kuikimbilia pepo. Na ndio sahaba mmoja alikisema, mimi sina mtu ambaye kwamba namuona amenishinda mimi ila alonitangulia katika kheri.
Ninapokuja msikitini nikamkuta yeye yuko mbele yangu, huyu ndo naona, lakini mwingine yoyote namuona mwehu tu. Katika mambo ya kidunia siwezi mimi kuthamini mtu amenishinda katika dunia nikamuona ni mtu. Mtu yoyote anayenishinda katika mambo ya kidunia kwangu simuhesabu ni mtu, lakini mtu akinishinda katika mambo ya akhera namuona amenitangulia katika kufanya kheri, amenitangulia katika kufanya mazuri, huyu mimi kwangu namuita rajul. Katika Qur'ani na hadithi ukiona rajul mara nyingi huja kwa maana ya batal, championship. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema rijalul la tulhihim, si wanaume, ni ma championship. Tabia yao la tulhihim tijara, mambo ya biashara, mambo ya dunia haiwababaishi, wala bai'un an dhikrillah, kitu chochote cha kuweka karibu na Mwenyezi Mungu ndio kiwababaishacho. Jambo lolote la kumweka karibu na Mwenyezi Mungu ndio lambabaisha yeye. Anapoona ndugu zake leo Gaza, vipi wapata kuwa mashahidi kwa njia rahisi, vipi wapata kuipata pepo kwa njia rahisi, hapo ndipo anapotamani, hapo ndipo anaposikitika kwamba na mimi mbona nakosa opportunity kama ile, kuweza kuipata pepo, kuuawa na dhalim, kuuawa na mtu ambaye kwamba hapendwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndo anaona kwamba fulani amenishinda, fulani amepata opportunity. Lakini wewe wamuona mwimbaji, wamuona mchezaji mpira, kisha takhtabituhu, watamani wasema fulani bwana, we acha mchezo, fulani bwana, aib arun alaika. Ni aibu kwa Muislamu kuona anashindwa na mtu ambaye kwamba yeye hamu yake hana hamu ila dunia, hamu yake ni dunia peke yake. Lakini wakati unapomuona mtu hana hamu, hana matamaniwa ila yeye ni akhira peke yake, ila ni kutafuta albughyatul kubra, malengo makubwa, nayo ni yapi? Waridwanun minallahi akbar, waridwanun minallahi akbar. Hana matamaniwa, hana matarajiwa illa linaili ridha Allah, illa kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye wewe wafaa kutamani uwe kama yeye. Lakini leo masikitiko, utakuta baadhi ya Waislamu badala ilikuwa yeye awe atamani na yeye linaili shahada. Hakuna kitu kama kupata shahada, kufa hali ya kuwa wewe ni shahidi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asimulia, asema hakuna yoyote atakayekufa akatamani tena arudi tena duniani afe, sio kurudi duniani aishi, arudi duniani afe kama shahidi. Atamwambia ya Rabbi, kumbe raha kufa shahidi, kwa nini hunirudishi tena? Manake Mwenyezi Mungu atawaambia wale mashahidi, haya tamanini, mwataka nini? Mwatamani kitu gani? Wale watamwambia ya Rabbi, tutamani kurudi tena duniani, twende tena tukauawe tufe mashahidi. Mwenyezi Mungu akasema, mimi nimetukua ahadi kwamba mtu hatotamani kwangu mimi shahidi ila nitampa atakalo, lakini kwangu mimi imeandikiwa afae harudi. Lakini ingekuwa kuna kitu naweza kukibrok na nikavunda, basi ingekuwa ni hili kwa kutaka kuwaridhisha nyinyi mashahidi. Kwa nini atamani? Kwa ile raha, kwa ile ladha aloikuta katika kufa hali ya kuwa ni shahidi. Basi mimi na wewe hatuwezi kufa Gaza, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mtu ambaye kwamba hajaizungumzia nafsi yake kwamba na yeye atamani kufa shahidi, basi nafe kifo akitakacho. Maana kifo kingine chochote hakina maana. Leo kuna watu wao na ni dhiki ukiwaelezea watu kama wale, licha kuwa yeye aone raha Kujua mazuri wanayoyapata, mema wanayoyapata, opportunity walioipata kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, angalau kuwaombea yeye na kuwalaumu, stahili yastahiki aliyowapata. Subhanallah, lau ungejua ungekuwa wewe hulali, hamu yako, matamanio yako siku zote na wewe angalau uyapate kama walioyapata wao. Mwenyezi Mungu athibitishe, Mwenyezi Mungu aisababishe nusra ipite kwa mikono yao. Lakini sisi huku pia twaweza kuwanusuru wao. Ndugu zangu, nusra haiwezi kusimama ila kwa kusimamisha awamirillah. Nusra haiwezi kusimama ila kwa kuepuka maharimillah. Ibada yoyote itakayokusimamishwa ala wajhi al-ardh, mimi na wewe tukisimamisha ibada aina yoyote, taa aina yoyote, tujue ni moja katika kubwa ya sababu ya kuleta nusra kwa ndugu zetu walioko Gaza. Wala aksu bil aks, ayu hurma, mabaya yoyote, madhambi yoyote, makosa yoyote, tuntahaku ala wajhi al-ardh, yatafanywa na yoyote kainu mankana, ni sababu ya moja kuchelewesha nusra kwa ndugu zetu waliokuwa Gaza. Tujue mimi na wewe ima tutakuwa ni wachangiaji katika nusra kule kwa kusimamisha taa, kwa kusimamisha ibada, au tutakuwa ni wakubwa wachangiaji wa kuichelewesha nusra au kuitoa katika mwelekeo hiyo ni nusra kwa kufanya makosa. Alafu ndugu zetu, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi ya kututaka sisi tuwe na hisia moja, ya kututaka sisi kuwe na feelings moja, akatuambia mathalul mu'minina. Siku zote ukisikia kitu kimepewa sifa, jua kile kitu hufaa kuitwa kile kitu ikipatikana ile sifa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia innamal mu'minuna ikhwa, jua wakati wewe ikiwa wamuona muumini mwenzako si ndugu mmoja katika mawili, ima yeye si muumini au wewe si muumini. Haiwezekani nyote wawili muwe ni muumini na hamutaki kuwa ni ndugu, haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema innama, hakika si lingine ni lipi? Ni hili almuminuna, sifa za waumini, wanaishi namna gani, wanatembea namna gani, wanakutana namna gani? Ikhwa, maisha yao waishi wao ni ndugu. Ikiwa hamkubali nyinyi kuwa ni ndugu, basi mmoja we si muumini. Litakribi, kwa kukuwekea karibu, hunu mfano nikupigie mfano. Mtu amekwambia bwana, mimi nina ndege nitaka kukupa wewe zawadi, lakini hairuki. Ni ndege hiyo? Bwana, nina ndege nitaka nikupe zawadi, lakini ndege hii tatizo hairuki. Imekuwa ndege hiyo? Sifa ya ndege kufanya nini? Kuruka. Na sifa ya muumini ni kuwa ndugu na mwenzake. Asokubali undugu na mwenzake hawezi kuwa ni muumini. Sasa ikiwa muumini sisi ni ndugu, sikiliza Mtume swalla sallam asema mfano wa ndugu wetu, undugu wetu mfano wake ni vipi? Asema mathalul mu'minina, mfano wa hawa mu'minina. Katika mambo gani? Kualikana harusi, fi tawadihim, katika kupendana kwao, wanavyopendana, wapendana vipi? Sikiliza, watarahumihim, wakanavosikitikiana wakati akishukia janga, wakati akishukia matatizo, wakati wakipatikana mitihani, wataatufihim, na kutukuliana upole. Amekosea vipi utakuwa mpole mbele ya mwenzako? Kamathali ljasadi lwahid, ni mfano wa mwili mmoja. Mwili mmoja huwa vipi? Idha shtaka minhu udhun, mwili mmoja kawaida kiungo kinapokuwa kigonjwa, jino tu, tadaa lahu sairul jasad, huitika mwili mzima. Jino likiwa gonjwa, wacha jino, jino ngaliko karibu na kichwa, kidole umejigonga ukucha tu wa chini ya mguu umegongana, usiku utakuwa hukulala wewe, huwezi kumwambia kichwa wewe lala, guu vipi nasumbua wewe, kwani lilalalo mguu? La, Kwa sababu liloumia nguu ni kidole chiko kwenye mwili wako, mwili mzima wa react bisahari, kwa kukesha, hukuna usingizi na maumivu, walhuma, na homa ikupande kwa ajili ya guu, kidole cha mguu. Umekosa usingizi basi kulala jana bwana, mmesabibu kidole bwana, nasikia saa zote nadungwa dungwa. Sasa wewe wadungwa kichwani, wadungwa kwani lalao miguu ila kilalacho kichwa. Waitika. Leo ndugu zetu, Mtume swalla sallam atupa hunu ni mfano wa waumini. Leo ndugu zetu wa Gaza wanavyodhulumiwa, wanavyouawa kifo kibaya sana. Kweli muumini aweza kucheza harusi? Hebu tuseme ni kweli. Hukukatazwa kuoa, oa, lakini huwacheza harusi, we huna matatizo? We huna majanga? Yaani wewe kama haya hayakuhusu hata kidogo, basi huna hata rahma kidogo. Muumini aweza kucheza harusi? Muumini aweza kusherekea sijui sherehe gani na gani na gani na ndugu zetu wafanywa namna ile? Sema jamani, mimi nina harusi kweli, lakini siwezi kufanya sherehe. Kwa nini? Ndugu zetu wanasikitika, ni ndugu zetu, ni wenzetu. Hali walio mimi hainipi kusimamisha harusi. Waonesha ule ushirikiano, waonesha ile fi tawadihim wa tarahumihim wa taatufihim. Almu'minu lilmu'mini kalbunyani alwahidi yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Mtume swalla sallam asema mu'min kwa mu'min mwenzake ni kama jengo moja. Lazima hunu ukuta uwe na wasikilizana, washikana kitu kimoja. Moja jiwe moja likasema mimi sitaki tena, ukuta mzima utakwenda zake huno. Sasa hatuwawezi kuwanusuru kwa kwenda na sisi tukasimama kupambana kama tupambanavyo, basi hata kuwaonesha kwamba na sisi hatuna furaha kwa yanaowapata, hatuna raha, hatuna utulivu, hatuna. Lakini leo watu wamekuwa wanakula mangoma kama wasokuwa. Itakuja hii tena ni miezi tena hii miezi ya kurithi maasi na miezi ya mabaya na miezi ya maharusi. Wallahi ndugu zangu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Atakayekuweka sherehe yoyote ya harusi hana sikitiko kwa ndugu zake waliokuwa Gaza. Kisha yeye ndo atampata. Mungu awalani Mayahudi, akulani wewe mwanzo. Mayahudi wewe watarajia lini Mayahudi wataleta kuku na salwa na manna kwa Waislamu? Mayahudi waliambiwa siku zote wao watakuwa ni maadui ya Waislamu. Siku ukiona Mayahudi na Waislamu wamekuwa chanda kimoya, wamekuwa marafiki, basi Qur'ani itakuwa yasema urongo. Kila Myahudi akiwa ni shadidi, kila Myahudi akiwa mbaya zaidi kwa Uislamu, ni alama ya kuonesha Qur'ani maneno yake ni ya kweli. Lakini tatizo ni mimi na wewe. Kwa nini mimi na wewe hatusikitikiani? Hatuwi kitu kimoja? Angalia wao wanapokuwa masahayuna. Kwanza wale hawafai hata kuitwa Mayahudi au kuitwa Banu Israila, Maisraeli. Wale ni Mazayuni, ni Sahayina. Wale si Maisraeli, wale ni Mazayuni. Manake utakuta juzi tulikuwa tumekwenda nchi za kizungu, wako kule Mayahudi au Maisraeli wapinga yale mambo yatendekao kule, wamefanya maandamano makubwa. Manake kule pia wao wana mitaa yao maalumu, mitaa yao, hospitali yao, shule zao. Waoga, hawawezi kukaa na watu, hawawezi kutangamana na watu. Skuli pia zao, hospitali pia zao, hawakubali kutibiwa na watu wengine. Hucha Mungu amewapa hofu, subhanallah. Wewe tena na ni bure hospitali, lakini hucha, hawaendi hospitali yoyote, hawatibiwi na daktari yoyote, madaktari pia ni wao wao. Lakini pia wayapinga haya yafanyikanao huku, kwa sababu wao pia wako zipote tofauti tofauti. Kuna hao mazayuni ndio waovu, lakini Mungu atawashinda. Lakini baya zaidi ni wewe Muislamu, basi huwezi kudhihirisha huzni, huwezi kuficha furaha kwa kujua tu wenzetu wana matatizo, wenzetu wana shida.
Kwa jambo ambalo kwamba halina umuhimu. Kwani mtu akioa akiwa hakuteza harusi ndo hatozaa? Tena wale wafanyao harusi ndogo huzaa sana kuliko wale wafanyao masherehe makubwa. Nyita amalini, mtu alisikia limefanya sherehe ya milioni 2-3 ana watoto wawili. Mtu amefanya sherehe ya 10,000 tu ana vijana 10. Manake ule kwanza kila akikumbuka zile milioni zilokwenda, nguvu za kiume hupotea. Ule mashallah hana gharama kwenye akili, huzalisha tu yeye. Lakini haya yote ni machache. La msingi, wewe utashirikiana lini na wenzako katika huzni? Huna hisia wewe? Mwenyezi Mungu atatuletea nusra. Mwenyezi Mungu atupe kutanabahi, angalau tuweze kushirikiana na wenzetu. Ikiwa hatuwezi kwenda kule na sisi tukapambana, basi angalau hisia zetu ziweko kule, tuoneshe namna gani na sisi ya Rabbi kwamba sisi hatuna uwezo, ila uwezo wetu ni istiqama ala taati llah, tuna msimamo katika kumtii Mwenyezi Mungu. Kuteta kwetu ni moja katika sababu ya kuchelewesha nusra kule. Kupatana kwetu ni moja katika sababu ya kuharakisha kupata nusra kule. Waloteta tufanye bidii tupatane. Kadhalika tukithirishe kuleta dua, tukithirishe kuleta kunuti ili tuwaombee dua. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum. Dua peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anaoijali. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete farajan ajilan ghaira ajil, faraji ya haraka insha Allahu Ta'ala. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe istiqama, atupe mazuri, atupe mema. Leo hapa tuna mgeni, ilikuwa aanze yeye, lakini kwa kutunga wakati insha Allahu Ta'ala hapa palipobakia insha Allah tutamsikia yeye khutba. Mwenyezi Mungu awabarikie wageni wetu, Mwenyezi Mungu atubarikie katika hii ni mivua, inshallah iwe ni mivua ya rahma. Wasia wangu wenye matukutuku, nendeni taratibu, wasikitikieni wendao kwa miguu, wenye tukutuku, wenye magari, sio mjiende kama wandazimu. Mtu umetoka nyumbani umeoga na uogeshwe na mvua ya mbinguni na mvua ya ardhini, haya haitakiwi. Taratibuni, twendeni taratibu taratibu. Mwenyezi Mungu Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.